Basi bana guys, Tony alienda akaendelea na maisha yake kama kawaida. Na haya ndo maisha halisi ya Tony. Anauza zake kalmati huko mtaani ili apate pesa. Na sio kwamba alikuwa tajiri kama ambavyo mwanzo alikuwa anajifanya kuwa ni tajiri. Siku zilienda na alijikuta alikuwa anamuwaza sana Eve bila kujua sababu ilikuwa ni nini, kwa sababu mwanzoni alikuwa hampendi kabisa Eve na alikuwa anapenda tu pesa zake, lakini leo alijikuta akimtafakari sana. Leo alikuja kumwambia rafiki yake kwamba alikuwa anamtafakari sana Eve. Je, kama ni kweli alikuwa ni maskini, alikuwa hana sehemu ya kwenda? Kwa sababu mara mwisho aliagana akasema kuwa alikuwa hana sehemu ya kwenda. Rafiki yake akamwambia kama unamjali sana na kumwaza mpigie simu. Alafu akamsisitizia kuwa asije akamleta Eve katika nyumba yake. Tony aliamua kuchukua ushauri ule aliopewa na rafiki yake. Akaona mpigie simu Eve ili ajue alipo. Alimjulia hali Eve, na Eve kiukweli alikuwa anashangaa sana ni kwa nini alimtafuta. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwa kuwa alikuwa anataka pesa zake, kwa kuwa sasa hivi alikuwa ni maskini, asingemtaka kabisa. Sasa kwa nini sasa hivi Tony amempigia simu? Eve hakumkaushia, alimwambia kuwa kipindi nilichokuwa nakuhitaji sana ndio kipindi ambacho alimwacha. Kijana hakutaka kuongea mengi sana kwenye simu, alimuuliza alikuwa wapi na akamwambia yuko kwenye nyumba yake. Lakini baadaye alijishtukia na kusema kuwa niko kwenye nyumba ya Halima, nambembeleza hapa ili anipe sehemu ya kukaa. Akamwambia basi usijali, tukutane mahali fulani. Eva alishtuka sana kwamba Tony anataka kumsaidia. Na baada ya kukata simu, Eva alikuwa anajua kuwa anasubiriwa na Tony. Ilibidi avue kwanza wigi, aweke laptop pembeni, amuite yule mfanyakazi wake ili amtengeneze tengeneze kama mtu asiye na pesa, ili aonekane kabisa alikuwa ni hana pesa, anaombaomba sehemu ya kukaa. Akaazima na nguo kabisa za mfanyakazi wake ili Tony asigundue kilichokuwa kinaendelea. Upande mwingine huku rafiki yake alihakikisha kuwa hatomleta Eve katika hiyo nyumba, kwa sababu alisema kulikuwa hakuna nafasi ya Eve katika hiyo nyumba. Naomba nikwambie, walienda kuonana na Eve alijifanya mjinga sana. Akamuuliza, vipi gari lako liko wapi? Yeye alimjibu kuwa achana na gari, amwambie kwanza hali yake ilikuwa inaendeleaje. Eve alimwambia kuwa maisha yalikuwa magumu, alikuwa hana pa kuishi kwa kuwa Halima aliwaambia marafiki zake wote kwamba alikuwa muongo na kwamba alisema nyumba ya Halima ilikuwa ni yake, basi marafiki zake wakakataa kumpokea. Tony alimwambia twende nikupeleke nyumbani, na hapo ndipo Eve alipomkumbatia kwa furaha sana. Lakini Tony alimwambia usinikumbatie kwanza, we twende kwanza ukapaone, twende. Eve ni kweli alikuwa anajua kuwa alikuwa ni masikini, lakini hakujua alipokuwa anaishi Tony palikuwaje. Walifika ndani na Eve alikuwa anashangaa sana, kweli analala chini ndo maskini kiasi hichi, kakitanda kenyewe kadogo hivi ndo kubandika picha ukutani. Eve alimuuliza hii ndo nyumba yako? Lakini Tony alimuuliza ni kwa nini umepita na ndala ukaenda hadi kwenye kapeti na ndala, vua bana, na kwamba alikuwa anataka kumharibia kapeti lake. Eve aliangalia sana ile nyumba akaguna, hii ndo nyumba yako? Ni nini kilitokea kwenye ile nyumba yako kubwa? Tony alijifanya kama hamuelewi kabisa. Nyumba ipi? Akamwambia ile kubwa, na akamwambia kuwa hii ndo nyumba yangu, karibu kwangu, na ile ingine usije ukaniuliza. Eva alijifanya kushtuka kwamba ile haikuwa nyumba yake. Tony alimweka wazi tu akamwambia, sasa hivi tunaweza tukaacha kuonyesha kwamba tunashtuka jambo kama ile likitokea, kwamba nikikwambia ile sio nyumba yangu hutaki kushtuka. Eva alimwambia ulinidanganya. Na Tony akamjibu, kwa hiyo wewe uliniambia ukweli bana. Eva alimwambia Tony, oh Mungu wangu, ina maana wewe ni muongo na mvulana maskini, na wewe ulikuwa muongo pia na msichana ambaye hana pesa, binti wa kitajiri. Alimwambia subiri, unatarajia mimi niishi hapa na wewe? Tony alimwambia, nashangaa unavyosema mimi, unajua mimi sielewi. Akimwambia hapo alipo alikuwa hana pa kwenda na amemsaidia. Mlango uko wazi, unaweza kuondoka muda wowote mama. Akamwambia hamlazimishi hata kidogo, akitaka kuondoka aondoke, na kwamba alikuwa anajaribu kuwa mzuri kwake. Anamwambia ana moyo safi kumshinda yeye, kwa sababu yeye alitafakari kwamba anaweza akawa hana sehemu ya kuishi, akamleta hapo katika hiyo nyumba. Hivi baada ya kukaa kidogo, alisema kuwa alikuwa na njaa, na Tony alimwambia chakula ni kitu ambacho anaweza akamtengenezea, asubiri tu, na kama alikuwa anataka kuondoka aondoke kabla giza halijaingia, asije akapata shida kutoka katika mtaa huo akapata matatizo.
Na wakati pilau iko jikoni kule, alisema kuwa alikuwa anataka kuoga, ndo akapewa taulo aende akaoge. Alishazoea shawa, ukienda kuoga unakuta taulo huko huko. Sasa yeye alipewa taulo lake, maji akawekewa kopo moja, ndo alikuwa analalamika kuwa amewekewa maji kidogo. Tony anamwambia maji naogea leo na kesho. Akawa anaendelea kushangaa ni maisha gani Tony alikuwa anaishi, na alimwambia kama anataka maji mengi aende akachote. Ndo anamwambia Tony, mimi sichotagi maji. Na Tony aliona kwa nini huyu ananiigizia, mtoto mwenyewe masikini, kwao maskini, na bado anasema kuwa hachotagi maji. Tutaendelea wakati mwingine guys. Bye bye for now.